Mara nyingi naona kazi zako wanavaa Wema pamoja na Aunty Ezekiel. Ni kwa sababu labda ni unawatumia kama maambasada wako, kwa unawapunguzia, au ni watu ambao unawaachia kabisa, yani unashona nguo unampa ili akutangazie, au ni wateja pia
Hapana. Ni wateja kama wateja wengine.
ambao wamezoea kushona kwako mara nyingi, wanapenda kazi zako?
Yes. Lakini sasa watu wanashangaga zile nguo mbona tena mwenyewe nakuwa nazo. Unaona mtu kama vile Wema au Aunt unapoenda kumvalisha, mara nyingi kwanza anapoenda kuvalisha na mimi nakuwepo. Umeelewa? Alafu zile nguo hawakai nazo mpaka mwisho. Yaani inafikaga tu point wanavua. Kwa hiyo kuna muda kwenda kuwavua na wavua mimi. Kwa pale ninapomvua nakuwa nayo mimi ile nguo ehe, umeona?
Unabaki nayo.
Na ikishabaki nayo wala hawanaga tena shida na zile nguo, hawezi kuvaa nguo mara mbili.
Kwa hiyo unaweza ukaiuza.
Kwa nakuwa nayo tu mwenyewe ninayo ile nguo. Na wala hawana shida nayo tena.
Kwa hiyo itokea mteja unamuuzia.
Namuuzia na hela anachukuaga mimi wenyewe wala hata hawajali.
Kwa upande wa kazi zako, unajua madesigner mnaweza mkawa wengi, lakini ili muwe mna tofauti lazima muwe mnatofautiana materials, utumiaji wa materials zenu ili msifanane. Ningependa kujua materials zako wewe unazinunua hapa hapa Tanzania au unazitoa nje?
Material zangu zipo ambazo nanunua hapa hapa Tanzania, lakini zipo ambazo nanunua Dubai, zipo ambazo nanunua China, zipo ambazo nanunua India.
Kwa hiyo zinakuwa na utofauti. Okay. Kwa ujumla una vitu vingi sana unafanya, lakini wewe ni mama, wewe ni mke. Yaani una ratiba yako inakuwagaje yani kwa siku? Kwa sababu lazima uwe uamke asubuhi, uamke, uwe mama, ukasimame kama bosi, urudi tena nyumbani, uwe mke tena, uwe mama. Inakuwaje kwa siku ratiba yako? Kwa siku ambayo uko very busy.
Kwa siku ambayo niko very busy, kwanza cha kwanza kabisa na nyumbani kwangu nahakikisha, unaona kama kuna mtu namuita mama mdogo, mama mdogo. Nahakikisha ni mtu ambaye yuko nyumbani na anasimamia vizuri majukumu ya nyumbani kwangu. Vizuri kabisa. Ni mdogo wangu wa mwisho. Lakini pia kama mimi sipo ndipo anaposimamia yeye, lakini kama mimi ni, lakini kwa sababu mimi kazi zangu mara nyingi nalalaga ofisini. Mimi kazi zangu nafanya usiku.
Unakesha kule kuhakikisha nguo imeisha, imekamilika.
Nakesha ofisini. Kwa hiyo kuna siku nakuwa siji kabisa nyumbani.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto saa nyingine.
Inakuwa changamoto kwa sababu kuna muda naweza nikalala ofisini hata siku 3 mfululizo.
Hai shida labda kwa mume wako.
Mume wangu anaijua ratiba yangu. Kwa hiyo haiwezi kuwa shida.
Mara mwisho yani ni siku ngapi zilichukua yani ukasema nimekaa out nyumbani muda mrefu sana? Yaani kama umesema ushakulala siku 3.
Kwa mfano Disemba naweza nikalala nyumbani siku, yani kwa mwezi mzima nikalala nyumbani siku 5 tu.
Siku nyingine zote unafanya kazi.
Siku zote nafanya kazi.
Kwa upande wa dini ya Kiislamu, kuoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu ni sunna. Kwanza nataka kujua kwa mume wako ana mke mwingine au wewe ndio mke wa kwanza?
Mimi ndo mke wa kwanza na mimi ndo mke wa mwisho.
Kwa hiyo hutaki yani. Mfano kutokea mume wako anakuambia mke wangu bana, naomba unipe baraka niongeze mke mwingine.
Baraka gani sasa hizo? Wewe unaweza?
Ili mtu, mimi siwezi kiukweli, lakini sasa inabidi nikuulize kuconfirm kama ikitokea nafasi.
Sawa sawa. Mimi mwenyewe siwezi mwenzangu, siwezi.
Kwa hiyo unataka wewe ndio mke wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho. Lakini mambo ya kuwa sijui mke wa pili, wa tatu, wa nne, siyataki.
Okay.
Akitaka hivyo aniache mimi aende akaoe mke wake mwingine enjoy.
Ni changamoto gani au ni kisababu gani ambazo zinakufanya wewe hutaki kuoa mke wa pili, au ni vitu gani ambavyo wewe umevishuhudia kwa watu ukasema mimi sitaki experience sasa?
Kushuhudia vitu ni vingi, lakini kila binadamu ana tabia zake. Huenda yule aliyokuwa kule ni wale watu wana tabia zake, na huenda atakayekuja kwangu ana tabia zake.
Okay.
Umeelewa? Kwa changamoto hata kama uwe na experience nazo vipi, hata kama zitavokuja kwako zitakuja kwa tofauti.
Yes. Itakuwa tofauti. Yes.
Sitaki tu. Yaani nafsi yangu tu haitaki.
Okay.
Iftar Special.